Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika sehemu yako pekee ambao unakwenda kujipatia taarifa zote za kimichezo zinazoendelea sasa hivi na zile zote ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania katika anga zima la kimichezo. Wakati mzuri kabisa wa kwenda kukupatia kile ambacho kwa siku hii ya leo ungependa kuweza kukifahamu juu ya chama lako pendo kabisa. Sasa kabla sijakupa zile za ndani kabisa za moto kutoka katika klabu yako pendo kabisa ya wananchi, basi bila shaka nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuwa zinakuja, utakuwa ukiweza kunufaika kwa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Ukiwa tu umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi unakuwa ni miongoni mwa familia ambayo unakuwa na uhakika wa kupata taarifa zetu. Sehemu ya kuacha maoni yako ni sehemu moja tu kwenye upande wa comment, niachia hapo unasikiliza maoni yako kupitia maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako kuelekea kwenye mchezo mkubwa. Bana, unafahamu kwamba klabu ya Yanga mabingwa mara 30 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na wawakilishi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba safari yao wanaianza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo watakutana dhidi ya Vitalo FC, moja kati ya timu kutoka kule nchini Burundi, ambapo watatumia uwanja wa Azam Complex kama sehemu ya uwanja wao wa nyumbani ambao watakuwa wakiweza kucheza. Michezo yote miwili itapiga katika ardhi ya Tanzania. Sasa msemaji wa Vitalo FC ya Burundi ameweza kutoa ahadi yake pindi ambapo atakapofanikiwa kuweza kuwaondosha ama akishindwa kuwaondosha pia klabu ya Yanga katika hatua hii ya awali. Msemaji wa timu ya Vitalo ya Burundi Alsene Bukuti amesema ya kwamba iwapo Yanga itafunga ama itaifunga Vitalo kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa atajiuzuru kuwa msemaji wa timu hiyo. Bukuti ameyasema hayo kwenye kipindi cha Sport Arena pale Wasafi, ambapo alisema Vitalo itawaalika Yanga kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Agosti 17, 2024 kwenye dimba la Azam Complex na kuweza kutoa ahadi hiyo ya kwamba atakwenda kuweza kuifunga hapa nazungumzia klabu ya Yanga juu ya kile kinachoendelea. Lakini taarifa nyingine ambayo haina muda hapa ni kuhusiana na udhamini wa GSM katika timu za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yafika sasa timu takriban 6 ambazo zimedhaminiwa na GSM ambaye ni mdhamini wa klabu ya Yanga akiweza kuzidhamini timu nyingine. Sasa mkurugenzi wa sheria, habari na masoko wa TFF Bwana Bonasi Wambura amesema kwa sasa hakuna kanuni inayozuia udhamini wa kampuni moja kudhamini zaidi ya klabu moja kwenye ligi kuu. Ndio maana hawasemi chochote kuhusu uwekezaji wa GSM kwenye klabu ya Yanga na nyinginezo ambazo zipo ndani ya kikosi cha klabu ya mabingwa wa soka. Hapa nazungumzia klabu Yanga ambaye ni mwekezaji wa klabu hiyo akiweza kuidhamini timu zingine za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kila unapopita sasa hivi ukiachana na story ya shirikisho la soka limetoa orodha ya vilabu bora Afrika kuelekea msimu ujao. Pia unazungumzia story ya Awesu Awesu ndani ya kikosi chake cha KMC mara baada ya klabu ya Simba kuweza kumtambulisha. Hapa nazungumzia usi mwingine bali ni Awesu Awesu ambaye alitambulishwa na klabu yake ya Simba mpya na akaenda zake hadi pre-season kule Afrika ya Kusini, lakini cha kushangaza ligi inaanza anadondokea pale katika viunga vya KMC kama kawaida, mara baada ya KMC kuweza kushinda. Hapa nazungumzia Kesi hiyo ambapo Simba wamepewa onyo kutoka TFF. Sakata la Awesu Awesu. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 ya mwezi wa 8 2024 ilijadili shauri lililowasilishwa na klabu yako kuhusiana na usajili wa mchezaji Awesu Ali Awesu. Malalamiko ya klabu yako ni kuwa Simba imemrubuni mchezaji Awesu ili Awesu Ali Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao katika mitandao yake ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati swala lake likiwa bado halijatatuliwa. Kamati ilisikiliza upande zote mbili ambapo ni KMC na Simba na kuamua kuwa Awesu Ali Awesu ni mchezaji halali wa KMC na kama Simba inamuhitaji mchezaji huyo izungumze na klabu yake. Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu yako kuwa Simba ilimrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba na kusisitiza ifuate taratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji, sio kubebabeba tu, unaona bana. Sasa watu wanaikumbushia sakata hili na lile sakata ambalo linaendelea liliokuwa likiendelea kati ya Yanga na Awesu, kati ya Yanga na hapa nazungumzia na Faisal, wakawa wanaliunganisha sakata hilo, wanasema kwamba ni kama yale yale ambayo yaliwahi kutokea kwa kipindi cha nyuma na watu wakafumba macho bila kuweza kutaka kulizungumza jambo hili sehemu yoyote, unaona bana. Sasa pia hali ya kikosi cha klabu ya Yanga unaambiwa iko fresh, na pia Clement Mzize amesema ya kwamba mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize amesema ubora wa pasi ya mwisho ya Clatous Chota Chama ulimpa urahisi wa kuifungia Yanga bao la 4 katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, ambapo amesifia ubora wa Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa kumekuwepo na stori nyingi juu ya mwamba wa Lusaka ndani ya kikosi cha mabingwa klabu ya Yanga kuhusiana na ile taarifa ambayo ilikuwa ikiweza kuenea katika mitandao ya kijamii kwamba pengine mwamba wa Lusaka hana furaha ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kutokana na kutopata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza chini ya kocha Miguel Gamondi. Lakini taarifa hiyo ilikuwa kwamba haina ukweli wowote, na Clatous Chota Chama yupo kambini kama kawaida na akikipiga na wachezaji wenzie na hata katika ushindi ambao waliupata jana katika mchezo wa kirafiki ambao ulikuwa ukiweza kupigwa pale katika uwanja wa Avic Town, ambapo Yanga na wachezaji katika mechi hiyo baada ya kucheza mchezo ule wa Ngao ya Jamii walicheza mchezo wa kirafiki pale Avic Town dhidi ya Green Warriors, ambapo Yanga ilishinda mabao 4-0, na katika hayo mabao ambao wameweza kufungwa pia Clatous Chama aliingia kambani kwa kuweza kuisaidia klabu ya Yanga kupata ushindi huo katika uwanja wa mazoezi. Yanga wanasubiri tarehe 17 kwenda kwa ajili ya kuweza kuangalia namna ya kuweza kupenyeza kuelekea katika ligi ya mabingwa, ambapo kwa sasa wachezaji wa Yanga ndio ndoto kubwa ama malengo makubwa ni kufika mbali katika ligi ya mabingwa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment juu ya taarifa.